Wananchi wa shehia ya Chonga wilaya Chake Chake kisiwani Pemba wamesema ipo haja kwa sheria zinazohusu matendo ya udhalilishaji wa wanawake na watoto kusimamiwa ipasavyo na zile ambazo bado ni kikwazo kufanyiwa marekebisho ili ziweze kutoa haki kwa wanaodhalilishwa. Wameeleza hayo mbele ya ujumbe wa jumuiya ya wanasheria Zanzibar ZLS alipofika kuwapatia elimu juu ya matendo ya udhalilishaji na hatua wanazoweza kuchukua pindi vitendo hivyo vinapotokea ndani ya maeneo yao. Amesema vitendo hivyo vimekuwa vikiongezeka siku hadi siku, pamoja na wanawake kutelekezwa na waume zao, kushindwa kutoa huduma kwa watoto, lakini wengi wao wanapotoa malalamiko kwenye vyombo vya sheria hao ni jipya linalotokea.
Jamani, mtoto wa miaka 18 mwali atoka Wete aja hapa Kipapo amfuate mwanamme. Mwanamme pengine ana miaka 19, 20. Mtoto yule akikamatwa aambiwa kabakwa, katoroshwa. Ana ubakaji gani yeye mwanamme? Mwanamke huambiwa hana kibakio, lakini wanawake twabaka jamani. Mtu atoka Wete aje hapa. Twaomba sheria zibadilishwe. Hizi sheria za wanawake na wanaume zibadilishwe.
Ni mwaka wa 5 nimetelekezwa na watoto na mume kanikimbia, na nafikiria nimezunguka kwenye government, nimezunguka kwenye hivyo vituo vya sheria, hakuna lililofanyika, na nimeachwa na watoto wawili wakiwa wagonjwa, mmoja mlemavu ambaye anaangaliwa na haki za walemavu na ulimwengu kwa ujumla. Nimekaa, nimekwenda kwa wanasheria, nimekwenda kwenye huduma za wanawake na watoto, kilichoendelea hakuna.
Za kiholela. Akina mama tuma fitna katika majumba. Mwanao kashakwenda tia mtoto wa mwenzio mimba, kashamuoa, leo apiga vigelegele, we humtaki. Kwa nini aachwe? Sijui malaya, sijui nakuta hapa ndoa hazesihi. Kama ndoa hazesihi, ikuwa mwanao ndoa hazesihi, wengetafutie hiyo sihi. Ndio maana akaenda katafuta mtoto wa mwenzio akaja katia. Sasa wataka aachwe azalilike na watoto, ende wapi?
Nao wakiwakilisha mada kwenye mkutano huo, mawakili Asha Suleiman Saidi na Sahima Salum Muslim kutoka jumuiya hiyo wameelezea baadhi ya mambo yanayochangia kuendelea kutokea kwa vitendo vya udhalilishaji katika jamii hapa visiwani.
Kwanza, watu wengi kutokujua, kutokuwa na elimu ya masuala ya sheria, kwamba haya masuala yanapotokezea katika jamii, wengi wanakuwa hawajui kwamba kitendo kile ni kitendo cha udhalilishaji. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu inayopelekea haya masuala kuwepo. Pili ni suala la muhali. Yaani kuna muhali katika jamii kwamba kuna mtu anajulikana kwamba huyu ni mfanyaji wa kitendo hichi, lakini anakuwa jamii haimtaji. Pengine unasikia mtu kishabaka mtu si mara moja si mara mbili, au huyo huyo kishamrejea mara zaidi ya mbili, au kishabaka hapa kishaondoka kishakwenda pale. Kwa hiyo hii pia ni sababu inayopelekea majanga haya kuongezeka.
Kwa hiyo kama jamii, manake tuchukue fursa na dhima ya kutaka kumaliza haya masuala ya udhalilishaji kwa kutoa mashirikiano katika vyombo husika vinavyosimamia masuala ya udhalilishaji. Moja ikiwemo ni kuondoa swala zima la rushwa muhali. Linapotokea tatizo, jamii basi lazima ishirikiane na vyombo husika ili kuweza kulitatua tatizo hilo.
Naye makamu wa rais wa chama cha wanasheria Zanzibar, wakili Sheikh Zada Amir, amewaahidi kuzifanyia kazi changamoto hizo walizozitoa ikiwemo kuzifikisha kwenye vyombo husika na baadaye kurudi kwao kuwapa mrejesho.
Lengo kuu la kuja leo na waandishi wa habari na kuna dada pale anachukua maelezo yote ni kuweza kuyachukua haya yote kuyafikisha kwenye ngazi za juu. Kwa hiyo mimi nawapa ahadi kwamba tutazifuatilia na Mungu akijali tutarudi kuwauliza, je, tumejaribu kuzifanikisha kidogo? Kwa hiyo muwe na amani na mtuombee. Asanteni sana.
Katika mkutano huo, wananchi wa maeneo hayo ya Chonga wameomba kufanyika kwa ziara za mara kwa mara kuhusiana na utoaji wa elimu juu ya sheria zinazohusiana na mambo mbalimbali, hususan maeneo hayo ya vijijini kuna changamoto nyingi kwa ujumla. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.